Mamangu aliokoka bila ya mimi kujua. Nikapata habari mamangu ameokoka. Kwetu ukiokoka unauawa, lakini mimi nikakimbia kwenda kumnusuru, na nikakuta mamangu amefungwa kamba kwa sababu ya wokovu, amefungwa kamba na baba yangu. Na mimi nikamwambia mzee, ninaomba uniue mimi, uachane na mama. Mamangu akaniambia, wewe umehubiri Injili, una ushuhuda, mimi sina. Na mzee akaweka stima kwenye msumeno na akamkata vipande vipande, lakini mama alikuwa anapiga kelele akiniambia tukutane mbinguni, mpaka roho ikamuondoka nikiangalia. Sauti ya mwisho alipokatwa kichwa katikati ndio ilikuwa sauti yake ya mwisho. Sikuisikia mimi kwa sababu ufahamu ilinipotelea. Na wakaeka ile nyama kwa gunia na nikaipeleka madhabahuni kwangu sababu alinipatia, na nikakaa nayo siku 3 nikipiga magoti nikimwambia Mungu wa Ezekieli, rudisha nyama ikuwe nyama. Haikurudi.